Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Tarehe 16 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025, kwa maana ya Jumapili ijayo, saa 1 asubuhi hapa kanisa la ECG Kilimanjaro. Kama ambavyo unaona hivi ambavyo nimekuwa nikitabiria watu, nimemtabiria watu, nimekuwa nikitabiria watu. Jumapili ijayo tuna ibada maalum inaitwa mstari wa unabii.
Can I see the man of God in Kilimanjaro just move forward? As you minister, the Lord will use you. Okay? You have never prophesied like what's going to happen. My anointing, my spirit will rest upon you. And you're going to prophesy to many people. And a lot of things will happen. Okay? I pray that the angel who uses me comes there. And may God use you mightily. You will see what's going to happen over there.
Mungu ameniagiza, Roho Mtakatifu ameniagiza chini ya upako wa baba yangu wa kiroho, Prophet Shepherd Bushiri. Ile roho ya kinabii inayotenda kazi kwa baba yangu Major One iko juu yangu. Nitakuwa nafanya unabii wa mtu mmoja mmoja Jumapili ijayo. Mariamu ni nani?
Mimi hapa.
Unaitwa Mariamu? Ha?
Ndio.
Unaitwa Mariamu?
Ndio.
Ha? Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Yuko nyumbani. Nikitoka hapa namuona huyu mwanaume, sijui anafanya shughuli gani, lakini nikitoka hapa hiyo njia kama naenda kama maili 6, namuona mume wako amekaa kwenye bajaji tuku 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 tuku.
Ndio.
Prophesy.
Namuona yuko kwenye tuku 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 tuku. Mume wako anafanya kazi gani?
Anaendesha bajaji na kuchimba mawe.
Anaendesha bajaji. Kama ambavyo umeona nikitabiria watu, nitakuwa nawapanga watu kwenye mstari. Kwenye mstari na kutabiria mmoja baada ya mwingine na kukupa direction yako Mungu anataka ufanye nini. Itakuwa ni Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2025 kuanzia saa 1 asubuhi hapa kanisa la ECG Kilimanjaro. Ulikofungwa tunaenda kukutoa, walikokushika tunaenda kuwakamata. Usipange kukosa in Jesus name. Mtu mmoja aseme amen.